Palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi. Kwa tafsiri nyingine, kitakachomuingiza huyu mtu jehanamu ama kitakachomuingiza mbinguni ni namna atakavyomuhendo huyu maskini anayekaa kwenye milango yake. Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka mezani yake tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Biblia isemi alikuwa anakula, alikuwa anatamani. Tathmini nyingine ni kwamba hata makombo hakupewa. Alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake, lakini hata makombo hakupata. Ikawa yule maskini alikufa. Kumbuka kifo kinatokea, tajiri hajachukua hatua yoyote kwa maskini huyu. And that is the era of the church right now. And we are ready for heaven. What kind of heaven will go? Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Endelea. Akalia akasema, baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha. Unajua utajiri unaweza ukafaa nao ukafika nao mbinguni, eh? Maana utajiri umezoea kutumatuma watu, unataka ukatume hadi mbinguni. Anamuona Lazaro ni wa kutumwa mbinguni. Anasema umtume Lazaro achovye ncha ya kidole. Kumbe alimtambua hadi na Lazaro chake majini, au burudishe ulimi wangu kwa sababu ninateswa katika moto huu. Endelea. Ibrahimu akasema, mwanangu. Sio kwamba hakuwa mwanae. Unatakiwa uone kitu kingine hapa. Yamkini huyu mtu hata habari za Mungu alikuwa anazijua. Hapa anasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo aliyapata mabaya. Sasa yeye yupo hapa anafarijiwa na wewe unaumizwa. Nikuulize, kilichomuingiza tajiri huyu jehanamu ni nini? Wapendwa mpo? Hebu punga namna. Nini kimemuingiza huyu tajiri jehanamu? Kutokuwajali maskini. Na angalia ile andiko la ajabu sana. Ibrahimu hamtamki kama asiyemjua, anamtamka kama mwanae. Kumbuka maandiko yanasema na sisi ni wazao wa Ibrahimu kwa njia ya imani. So kwa tafsiri nyingine, huyu mtu si tu kwamba alikuwa ajui maandiko, yamkini maandiko alikuwa anaijua, Torati anaijua, lakini hakuweza hata kumsaidia Lazaro na makombo. Lakini hukumu ilipoingia, alipokufa pap, wakajikuta sehemu nyingine. Ukatae ukubali, wote mnanisikiza hata kwa YouTube, kwa radio, sehemu yote, kuna siku utafunga hayo macho na kuna mahali utajikuta utaamini kwa kuhukumiwa kuingia katika moto wa milele kwa kushindwa kuwasaidia wahitaji. Uhusiano uliopo kati ya kusaidia wahitaji na kuurithi uzima wa milele. Usije ukawa umekaa hapo unangoja kuingia mbinguni wakati utakuwa mtu wa kukataliwa kesho kutwa. Kilichomuingiza huyu jamaa jehanamu ni nini? Umeona uzinzi ukitajwa? Kanisa, umeona uzinzi ukitajwa? Umeona wizi ukitajwa? Umeona uongo ukitajwa? Tena maandiko yanatuonyesha Ibrahimu anavyomtaja kwa jina zuri. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ila wale watakaotoka huku kwenda kwenu wasiweze, na wale watu wa kwenu wasiweze kuvuka kuja huku. My God, endelea. Akasema, basi baba, na kuomba mtume nyumbani kwa baba yangu. Endelea. Hey, huyu jamaa alikuwa ni tajiri anayependa hadi familia ya kwao. Kwa kuwa ninao ndugu watano. Anakumbuka hadi idadi ya watu wa kwao. Hawashuhudie wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ni heri nibaki mimi huku jehanamu, lakini ndugu zangu niwaone wamekaa na wewe hapo ulipokaa naye. Tuma yeye aende. Endelea. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, wawasikilize wao, wasipowasikiliza wao yatosha. Kuna ndugu zako wengi wanatamani wafufuke, wakuambia walikuwa matajiri, lakini utajiri wao haukutumia effectively. Baba yako, mama yako, shangazi yako, mjomba wako. Wengine mbaya zaidi wakatumia utajiri huo kuonea maskini, wakatumia utajiri huo kutesa watu wengine, na ikawa ni chukizo mbele za Mungu. Unatakiwa ujue kwa nini huyu jamaa amehukumiwa kwenda jehanamu. Sio kwa sababu alikuwa mwenye dhambi sana, tena anatamkwa kama uzao wa Ibrahimu. Sio tu uzao kwa sababu ya damu. No, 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 no.
Anatamkwa kama uzao, kama mtu ambaye alikuwa anajua imani, anajua misingi ya kiroho, lakini alipokuwa na mali hakuruhusu mali zake kuwasaidia wahitaji. Alipofika mbinguni akakataliwa. Na hichi sio kitendawili. Kwa tafsiri nyingine, Yesu anarate alichokuwa anakiona wapi? Mbinguni. He narrate what he saw in heaven. Njia bora ya kutumia baraka Mungu alizokupa ni kusaidia wahitaji. Na ukishindwa hivyo, pamoja na kwamba umejidai kushindwa, you will counter hell openly. Ukiwa ni rais, saidia wahitaji. Ukiwa ni waziri, saidia wahitaji. Ukiwa ni bosi, saidia wahitaji. Hakikisha maisha yako yanasukumwa kusimama na watu wengine. Wala usiwazi watakulipa nini. Tena kwa mujibu wa Biblia hatuangalii watarudisha nini. Usiwalipe watu vitu ili wakurudishie. Toa ukijua Mungu atakulipa kwa wakati wake.